Habari za mchana. Kwanza niombe radhi, wakati wa ufunguzi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu sikuweza kuwahi, nilikwenda ITV na huko najua njiani, kwa hiyo nikachelewa, lakini bahati nzuri nimewahi picha. Kwa hiyo nashukuru sana, nimepiga picha na Waziri Mkuu na ameniuliza sikukuona, kwa hiyo nimeonekana. Sasa nataka kuanza kwa kusema hivi, naona Mheshimiwa Waziri ametoka. Tusione vinaelea vimefanya nini? Nataka mnapotoka hapa wote mwende na methali hiyo, msione au tusione vinaelea vimeundwa. Sasa msemaji wa kwanza amesema mambo mengi kabisa na ni ya mwezi mzima au ya mwaka mzima, na vitabu vingi kabisa vya kuandika wanaoandika. Mimi nitasema mambo machache tu, Waingereza wanaitwa benchmarks katika ushuhuda wangu, mambo machache tu. Kwanza ya msingi, pili vielelezo vichache navyo vya msingi katika ukombozi wetu wa bara la Afrika. Lakini kwanza ningependa tujiulize, hivi tulitoa wapi ubavu? Tulitoa wapi ubavu wa kutoa mchango wetu kama nchi katika ukombozi wa bara letu la Afrika? Kazi nyeti, kazi hatari, na labda kazi ambayo haina shukurani kwa baadhi ya watu. Nyeti, hatari, inawezekana haina shukurani. Tulitoa wapi ubavu? Pendekezo la kwanza, elimu. Tulikuwa na elimu nzuri. Tulibahatika kuwa na uongozi bora wa baba wa taifa. Katika hili tusije tukababaisha ikawa jumla jumla tu. Kila kazi ina uongozi, na kazi ya ukombozi ilikuwa ni kazi ya mazungumzo, lakini vile vile ilikuwa ni kazi ya vita. Kwa ilitaka uongozi. So ubovu wa kwanza tuliotoa kwenye uongozi uliokuwa na elimu nzuri, pana, kubwa, iliyotambua wenzake, Waafrika wenzake, walimwengu wengine, lakini vile vile iliyobeba busara, hekima, vilivyojificha na au vilivyoficha ujasiri na kutokuogopa. Na nitaka kusema ukombozi wa Afrika huu tusije tukaishia huu tunaozungumza sasa. Uko na awamu ya pili, hiyo sitausema, ameugusa kidogo Dr. Masebo hapo. Awamu ya pili ambao ndio ukombozi wa kweli kweli wa uchumi wetu, tuweze kujitegemea kwa akili zetu na mali asili yetu ambayo Mungu wetu ametupa. Utangulizi wa kwanza. Nitaka kuja kwa jambo lingine. Hoja hii tusije tukaidhani ni ndogo. Ni hoja kuu. Kwa leo inazungumza juu ya ukombozi wa bara la Afrika. Lakini tunapozungumza vijana, bara la Afrika mnalijua? Mimi sioni hapa ramani ya Afrika, sijui kwa nini. Siku nyingine tuweke ramani katika mambo makubwa haya.
Bara la Afrika mlijua, najua mnajifunza huko, lakini ingekuwa hapa ingetusaidia. Bara la Afrika. Katika bara la Afrika nitaka kusema mambo mawili. Tunazungumza nini? Ni mipaka, ni wanyama pori, ni miti, ni ndege, hivyo vimo. Ni ardhi, hivyo vimo. Lakini tunazungumza watu wa Afrika. Na Watanzania mjue, hapo ndipo mlipoanzia. Mpaka 61 hatukuwepo, hatukuwa taifa sisi. Tulikuwa sehemu ya Afrika tu, tunaitwa natives. Watu tu, natives. Wenye eneo lao, wanatembea tembea tu. Kwa hiyo tulikuwepo. Kwa hiyo tunazungumza watu na tunazungumza eneo letu. Lakini nguzo nyingine, tulikuwa na historia. Sisi tuna historia. Vijana mjue, wako watu wanasema sisi hatuna historia wa Afrika. Lakini tunayo historia. Ipi? Kwa sababu ni watu tulikuwapo. Waliotutawala walipokuja walikuta tupo. Napenda kushuhudia hiyo. Tumesoma vitabu, dokta. Tumesoma vitabu vya historia. Nani walikuja kutawala? Waarabu, Wazungu, huko West Africa na nini. Hiyo mnaweza mkaandika. Lakini napenda kupendekeza, lazima tujue historia yetu na tuijue vizuri, tukianzia kwamba tuna eneo linaitwa Afrika na kwamba tulikuwapo. Walikuja watu wengine, hawakuja kututembelea, kutusalimu. Walikuja kutafuta, wanasema walikuja kutustarabisha, kutuondoa ushamba. Walikuja kutupa dini, kutufundisha imani kwamba yupo Mungu aliyetuumba na njia za kumfikia. Lakini hawasahau kusema walikuja kufanya biashara. Na hilo ndilo kubwa, walikuja kufanya biashara. Hiyo ndiyo historia. Tulikuwepo, wakaja wenzetu hao tunaowazungumza kwa maneno mengi, lakini kwa kifupi tulikuwepo, wakaja watu wengine, si kututembelea kutusalimu, kutustarabisha, kutufundisha dini, na wakaja kufanya biashara. Mimi hiyo ni shahidi. Kitaka ushuhuda wangu naweza kutoa mrefu tu. Na labda niseme nilivyofundishwa mpaka chuo kikuu cha Makerere. Nilikwenda huko ni 61 mpaka 64. Nilipofundishwa kule, nilifundishwa tu partition of Africa, yani kugawa Afrika. Nilifundishwa kushindana katika Afrika, sikufundishwa wa Afrika. Na nilipofundishwa historia ya Afrika, nilifundishwa ya ugomvi ugomvi tu na kubeba beba mizigo, ndio niliyofundishwa. Lakini sikufundishwa utamaduni, nyimbo, yote haya mengine tuliambiwa ni ya wahuni, hayana maana. Sijui kama mnasahau vijana, ndivyo tulivyosema, mambo hayo ni ya kihuni huni hivi, hayana maana. Kwa hiyo tukumbuke hivyo. Sasa eneo la pili ambalo ningependa kusema ni kwamba Tanzania tulibahatiwa kuwa na imani. Huwezi kupigana kama huna imani. Tulikuwa na imani. Imani katika nini? Imani katika watu na usawa wao na haki zao. Kwa hiyo ukombozi huu ni jambo la imani. Na tunapozungumza Afrika, kwa kweli tunazungumza vile vile upendo wa Afrika, kuwa tayari kufia Afrika.
Na umesikia maelezo, lakini nasisitiza hili, ukombozi huu ulikuwa wa damu na ulikuwa umejengwa kwenye imani kwamba watu ni watu na sisi Waafrika tulikuwa watu, haiwezekani tukatawaliwa na haiwezekani tukanyang'anywa mali zetu. Lazima sisi wenyewe tujitawale na tufikiri na tujitegemee. Kwa hiyo hili la usawa wa watu na utu wao tusije tukalipuuza. Hilo lilitupa ujasiri. Ujasiri. Watanzania ninyi ni majasiri, msisahau. Msione kwamba mlikuwa mnapigana pigana tu, hamna viatu, lakini ni jasiri. Watu wetu wamefia hapa. Na tukienda nyuma hivi, nani walikataa? Hakwanza Nyerere, ukombozi wa kwanza Nyerere. Walikuwa watu wakina Mirambo, wakina huko Wangoni huko. Hawakutaka kutawaliwa. Nyerere amekuja baadaye, amekuja mwaka 54 hapo. Baadaye kijana aliyezaliwa na Watanzania waliokuwepo hata kabla hatujatawaliwa, ni kijana aliyetawaliwa. Kwa hiyo tusianze naye, tunamsifu kwa sababu ni baba wa taifa, taifa hili jipya. Lakini shuhudi hizi zilianza huko nyuma, ni na vizuri kujua hivyo. Sasa mifano. Hivi mnajua kwamba mwaka 45 Nyerere akiwa na miaka 22, sasa nakwenda kwenye mambo kidogo. Alizungumza, aliandika kajitabu kanaitwa Uhuru wa Wanawake. Wakina mama mmo humu? Ndiyo, kuna mzee mmoja alikuwa kijana mdogo wa miaka 22, mwenye elimu, mwenye ujasiri, asiyeogopa. Aliandika kitabu, naona kitabu kile kidogo kilikuwa kinamsema hata baba yake. Ndiyo, hata mama yake alivyokuwa anateseka. Kwani aliandika juu ya nini? Mwaka 22 unaandika juu ya nini? Alikuwa amekuja kwako Bugoya, alikuwa Bugoya, alikuwa hajafika huko. Kwa hiyo aliandika juu ya baba yake pale. Aliandika juu ya uhuru wa wanawake akisema kwamba wao ni watu kama watu wengine. Ujasiri number 1. Ujasiri number 2, alipokwenda huko kusoma huko Edinburgh, aliandika article ya msingi kuhusu matatizo ya ubaguzi, race, kwamba kulikuwa na wazungu, kulikuwa na Wahindi, kulikuwa na Waafrika. Anasema sisi wote wale walikuwa ni wanafiki. Wazungu wanafiki kwa mzungu, Wahindi wanafiki wafanya biashara, Waafrika tena, hii tabia naikumbuka, Waafrika wanapenda hata kutegea kazi ya mzungu, na hiyo tabia tumeijenga mpaka leo. Kazi sio ya kwako inayokupa unaitegea, unafanya kwa kubabaisha tu, kwa sasa si ya kwako. 54 amesema dokta, katiba ya tano. Hizi historia tukizungumza tunaruka ruka, tunaacha mambo ya msingi. Tulianza na katiba ya tano. Acha ile katiba ya tano iliyokuwepo inazungumza juu maslahi, watu wanataka kunywa bia na nini na nini. Hii ilikuwa katiba ya uhuru, binadamu wote ni sawa. Hii ndiyo imani ya kwanza, na huyu ameiunga, anasema kuna na zile ahadi zingine zile kule mwisho ambazo wanasema ni ahadi za vijana, ahadi za tano. Tusisahau historia yetu. Siku hizi wanapuuza historia ya vyama, historia ya vyama. Hata cha Mtemvu kilikuwepo, kilichangia. Cha Christopher Tumbo kilikuwepo, kilichangia. TANU imekuwepo, leo ni CCM ipo, imefanya kazi kubwa sana. Historia ya chama hicho nani anaifahamu? Historia ya chama nani? Siku hizi imekuwa vyama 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 vyama. Basi vyama vipo ndio, lakini tuwape kila chama historia yake na stahili ya mchango ambayo ilitoa. Ndio yeye ananikumbusha uhuru wa Tanganyika.
Mwalimu alipokwenda UN aliwaambia nini pale? Aliwaambia nini? Aliwaambia nini? Kwamba siasa yetu, mahusiano yetu na mataifa mengine itategemea usawa na heshima ya watu wetu wote duniani. Hiyo ndiyo msingi wa siasa yetu ya mambo ya nje. Kwa kifupi, na haki za binadamu. Kwa kifupi, najenga hoja ya kwenda kwenye vita. Kulikuwa na umoja wa Afrika. Mnajua sisi tulikwenda kule mwaka 63 kwenye Umoja wa Afrika, tukaunda Umoja wa Afrika. Baadaye tukawa na Liberation Committee ambayo nimesikia Brigadier General marehemu alisimamia Umoja wa Afrika. Umoja wa Afrika tulikwenda kufanya nini? Kujenga nguvu za Afrika ili zije zitusaidie kufanya kazi kama watu wengine. Na pale, sikiliza maneno aliyowaambia wenzake Nyerere pale wakati wanabishana bishana, na yeye ndiye alipewa nafasi ya kusema mwisho. We did not come here to discover whether we want African unity. Again, even our enemies know that we sincerely desire that unity. We came here to find out common denominator in our approach to African unity. Hilo la kwanza. La pili, walikuwa wanabishana bishana na Benbella pale, watu wa mashaka mashaka. Sikilizani commitment ile ujasiri niliyosema mwanzo. I want to assure our gallant brother from Algeria, Prime Minister Benbella, that we in Tanganyika are prepared to die a little for the final removal of the humiliation of colonialism from the face of Africa. To die a little. Na nakumbuka Nyerere alipokuja hapa Jangwani pale, aliita mkutano akawaeleza Watanganyika wakati huo kwamba mjue. Alafu hii OAU mnaisikia hii, alibishania OAU hii na Nkrumah. Nkrumah anasema hapa ni mahali pa washenzi, hawezi kuhost Liberation Committee. Nyerere alitetea kuileta hapa akijua kwa ile vision ambayo ilikuwa inazungumza kwamba itatumika hiyo kutusaidia kujipatia ukombozi wa bara la Afrika. Sasa yako mambo mengine mengi sitaki kuyasema. Kwa hiyo nitaka kusema hii mambo ya msingi. Sisi ni nani? Sisi ni watu, tulipigania hii kama watu. Kwa nini? Tulikuwa na imani katika usawa wa watu wote na hatulitaki aibu ya kutawaliwa au ya kuona watu wengine wanatawaliwa kama wanadamu kama sisi. Hatukutaka hiyo. Kwa hiyo tukajitosa pamoja na umaskini wetu. Mambo mawili haya. Sisi ni watu, tuna imani. Sasa mmewahi kusikia kitu kinaitwa Mlungushi Club? Watu tu wazee watatu wanahangaika hangaika kaunda na mwalimu hivi kuunda. Unajua uhuru, kila mtu siku hizi Afrika anataka kuonekana kwamba alikuwepo. Hatutaki kubisha, wote tulikuwepo. Lakini waliosimamia, ngumi iliyosimamia uhuru huu ilikuwa Tanzania, Zambia, ndio Botswana wakati wa Seretse Khama, ndio, na hawa wapigania uhuru hawa wote wakina Mandela na nini, wote waliokuja hapa, wote waliokaribishwa hapa. Hii ndio ilikuwa ngumi. Sasa tulisaidiana na watu wengine, na Liberation Committee ilikuwa hapa, na tumeweka watu wetu na askari wetu, kama mjui, baadhi yao walipoteza maisha yao. Mnajua kitu kinaitwa Frontline States? Mwende mkafanye research. Diplomatic work, hii kazi ya diplomatic work. Na washauri msome vitabu vya mwalimu alivyoandika. Hakuna watu wengi walioandika, ndugu Bugoya anaweza akatusaidia. Hakuna watu wengi walioandika Freedom and Unity, Freedom and Liberation, Freedom na nini na nini, Freedom and New Economic Order. Vitabu vyote hivyo vina diplomatic work, kazi iliyofanywa na Tanzania na kiongozi wetu mkuu kutuletea uhuru. Mazungumzo ya wakina, mlimsikia mtu Kissinger ndiye alikuwa beberu mkubwa, ndio.
Mnamjua Crocker? Wanabishania Angola. Mwalimu anamwambia, lakini mbona mnang'ang'ania Angola? Mwalimu anamwambia, Crocker anamwambia, wewe hujui kwamba sisi ndio wakubwa? Hujui sisi ndio wakubwa? Na leo ndivyo tunavyoambiwa. Kwani hamwambiwi sisi ndio wakubwa? Nani asiyejua Marekani ndio wakubwa? Nani asiyejua? Na wanasema hivyo. Si Middle East iko hapo sasa, mnaiona. Sasa tunashukuru kwa nafasi ambayo UN walitusaidia katika kazi ya diplomasia. Walikubali sanctions against apartheid South Africa, walikubali sanctions. Tusisahau hivyo. Tukawa tunawatukana tu, wako waliotusupport kwenye sanctions. Hata Security Council yako mambo waliofanya. Kwa hiyo mimi nadhani nisiseme mambo mengi. Nilitaka tutoke hapo na hayo tu. Tunazungumza juu ya ukombozi wetu sisi na watu wengine katika Afrika, lakini hata nje ya Afrika. Na mwisho niwakumbushe, iko awamu ya pili ya ukombozi. Niwasomee sentence ya mwisho afu ninyamaze, ya baba yetu kiongozi wa mambo haya katika taifa hili. Modern prosperity is inseparable from international trade. Yet intellectual trade or international trade is like a two-way suction pump. It sucks more from the developing countries into the developed countries than it puts into the developing countries from the developed countries. Mkijua kahawa yenu, Kiswahili chake ni kwamba utajiri, neema mkiiona leo mlionayo inatokana na biashara. Mnafanya kazi, mnakula, vingine mnauza. Sasa huu utaratibu wa kuuza ni kama pampu, inatoa kwetu inapeleka kule wanaowavitaka, inatoa kule inaleta huku. Na kati ya hili nijue sisi tunapeleka nini? Tunapeleka alimasi ambayo haijawa alimasi ghafi, dhahabu ghafi, na madini mengine. Tunapeleka pamba ghafi, kahawa ghafi, chai ghafi, korosho ghafi kwa bei ya chini. Alafu wale wanatuuzia magari, pikipiki na vitu vingine tunaviona pamoja na vifaa kwa bei ghali. Sasa la mwisho, Mwalimu wakati anazungumza na Schmidt kule West Germany, amekwenda kumtembelea huko kumwaga, anamwambia tatizo hili, lakini sisi tunawauzia vitu vyetu kwa bei rahisi, ninyi mnatuuzia vitu vyenu kwa bei ya ghali, kwa sababu ninyi mmeviingiza thamani na sisi mtusaidie. Smith unajua alimwambia nini Schmidt? Bwana Nyerere, sisi tumebakiza mali yetu, rasilimali yetu kubwa hii moja, kichwa chetu, na hizi akili zetu, tutaendelea kuwauzia gari. Mwalimu akasema, lakini unajua sisi ni maskini. Akasema potelea mbali. Mfumo huo bado uko, na hiyo ndiyo kazi yetu ya pili ya ukombozi wa bara la Afrika. Asanteni sana.